Watu waliokufa ni muhimu katika maisha ya jamii ya Toraja katika eneo la Sulawesi nchini Indonesia. Kupitia sherehe nyingi za kitamaduni, maiti huendelea kuwa pamoja na watu walio hai. Mtu anapokufa, maiti yake huhifadhiwa na huenda ikawekwa hivyo kwa miezi au hata miaka kadhaa kabla ya mazishi rasmi kufanyika. Wakati mwingine hata mazishi sio buriani ya mwisho. Maximiliana Mtenga ana maelezo zaidi katika taarifa hii ambayo huenda ikawa ya kukirihisha kwa baadhi ya watazamaji.
Katika eneo la Toraja Sulawesi nchini Indonesia, waliofariki wamekuwa pamoja na walio hai kwa karne nyingi.
Baba, amka! Je, unajihisi vyema zaidi leo?
Huyu ni Dandoro. Ana umri wa miaka 86. Alifariki zaidi ya miaka miwili iliyopita.
Kita yakin bahwa dia masih mendengar, karena kita yakin bahwa rohnya masih bersama dia karena masih sakit.
Tunaamini anaweza kutusikia na roho yake bado ipo hapa.
Hapa walikuwa na imani za kuabudu wanyama na mizimu. Sasa wanachanganya Uislamu na Ukristu na kuna matambiko ya kila namna.
Dan kita masih memberi makan selama dia dianggap masih dalam sakit.
Kumletea chakula mara mbili kwa siku na vilevile sigara na kahawa.
Jadi dua kali makan juga masih kita siapkan juga rokok, siapkan kopi.
Ikiwa hatutawatunza waliokufa vyema, mizimu yao itatusumbua.
Kalau tidak baik untuk keperawatannya selama di bumi ini, mereka akan kembali mengganggu.
Kuhifadhi mwili, maiti hudungwa sindano yenye kemikali inayofahamika kama formalin. Dandoro ataendelea kuwa hapa hadi familia yake itakapochangisha fedha za kutosha kufanya mazishi ya kifahari. Haya ni mazishi ya kitamaduni ya Torajani. Kafara ya wanyama ni muhimu katika utamaduni huu. Nyati ni muhimu sana katika mazishi ya Torajani kwa kuwa inaaminika husafirisha roho ya aliyefariki hadi maisha yajayo. Ni wakati tu mtu anapofariki, anapofikishwa hadi juu ya jukwaa, ndiyo huthibitika kweli kuwa ni mfu. Lakini hata baada ya maziko, uhusiano kati ya wafu na walio hai huendelea. Kila baada ya miaka michache, familia huyatoa kaburini majeneza ya jamaa waliofariki ili kuwakutanisha tena na familia. Shughuli hii inajulikana kama manene ama kutakaswa kwa maiti. Huyu ni Maria Solo na amezungukwa na vitu alivyovithamini sana.
How do you think Ma'nene
Unadhani manene atakusaidia vipi katika kuomboleza mtu unayempenda?
a loved one?
Bisa juga dikatakan.
Huenda tukapata faraja kutokana na majonzi tunayohisi moyoni na kuhisi tumeondolewa mzigo. Tunamuona na tunaridhika, tunahisi haya yote yamefika mwisho.
Katika miaka ya hivi karibuni, asilimia 80 ya Torajani wamebadili dini na kuwa Wakristo, na kutokana na hilo, baadhi ya mila hizi zinaendelea kutoweka. Maximiliana Mtenga, BBC.